Sawa? Unaenda kununua begi kubwa, unanunua na lingine dogo. Sawa sawa? Unaandaa nauli kubwa. Mwingine alikuwa anaandaa 700 tu, wewe unaandaa 700,000 ya nauli. Ninyi ni watu wawili tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Akishaanza kuona supermarket anaanza kujidiscipline. Hauwezi tu kwenda Manchero unaona tu jinsi la 70,000 unanunua jinsi, afu nataka uwe na supermarket. Are you serious? Bwana asifiwe. Unapata faida shilingi 100,000, unaenda Manchero unataka ujumue kila kitu. Ah, watoto viatu tuzuri. Aka kasweta ni kazuri. Hii saa ni nzuri. Utaishia kujumua vitu afu unaishia kuvaa. Sio vya kwenda kuuza, ni vya kuvaa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wanaojua wanakoelekea wana discipline hawa watu. Wanaamua najiandaje. Yaani baada ya miaka mingapi natakiwa niwe nimefika wapi? Baada ya miezi mingapi niwe na mtaji kiasi gani? Baada ya kitu gani? Achana na huku kushindikana. Kuna vingine huwa vinatokea hapa katikati kama disaster, haina shida. Sifundishi hivyo. Bwana asifiwe. Nafundisha tu uhalisia ya kwamba unapata hela. Ni kweli ulikuwa na suti moja, kisa cha kwenda kuongeza suti nyingine, yani msimu haujafika. Siku msimu ukifika unaweza ukawa hata na suti zote zinazouzwa duniani zote ukawa nazo wewe. Msimu ukifanya nini? Ukifika. Jina la Bwana libarikiwe. Unataka uwe na supermarket, alafu supermarket yenyewe umejumua suti umefungia chumbani kwako. Nani anakuja kununua supermarket hiyo chumbani kwako bana? Wenzako wanaanzisha maduka ya suti huko mjini, wewe umenunua suti za kuvaa zote umeweka chumbani kwako. Unaeleweka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandalizi yanaamliwa watu wakishajua wanakoelekea. Ndio maana fundisha swali la 5, ufanisi katika maisha. Lazima ujue unakoenda. Lazima nijue ninakoenda. Nikishajua ninakoenda, ukishajua unakoenda, unakaa chini, unahesabu gharama, naanza kujiandaa. Nahitaji nauli, nahitaji mavazi, nahitaji chakula, nahitaji gari, nahitaji kitu fulani, nitapanda hapa, nitashuka hapa, nitaenda hapa. Hayo maandalizi yote unaya accommodate, unavileta vitu vyote pamoja, unaanza kujiandaa. Bwana asifiwe. Watu sio waombaji kwa sababu hawajui wanakoelekea. Huwezi kuwa una dream kuwa na huduma kubwa international ministry alafu unaomba nusu saa. Are you serious? Unafunga mara moja kwa wiki. Alafu unasema sisi ndo wale waimbaji tutakuwa tunasimama tukianza tu haleluya hosana, roho anakuja. Huyo roho ni rafiki yako ambaye hafanyiwi ushirika, yeye anakuja tu kwa sababu umesema haleluya hosana. Jina la Bwana libarikiwe. Natakiwa niwe nafunga na kuomba mara mbili kwa